Lakini baba watoto wangu alichachamaa kwamba mama yake amekufa na ametoa hiyo sauti.
Usia.
Hata kubali, akakataa na mimi nikakataa. Wacha nikae hapa, mimi ni mke wako, lakini nikae hapa. Akakataa, akamwambia shemeji, shemeji akacha akanitoa pale, tukaondoka, tukaenda kule tena.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa pale ilikuwa kazi ya kujenga sasa.
Sawa.
Kujenga ngumu, maana tunajengea miti, nyasi, vito, tunakata serere.
Sawa.
Sasa tukaendelea kujenga, tukajenga, tukajenga. Wale wakaenea nyumba na majikoni wakaenea. Sasa na nyumba yangu sasa ilipofikia, hakuna aliyenisaidia hata kung'oa nyasi.
Ndio. Hakuna.
Aliwazuia. Akasema kwamba mmefanya kazi ngumu sana, kaa mpumzike. Akasema da. Sasa mimi nilikuwa najituma kwao. Kwa nini yeye hataki wanipeleke?
Ndio.
Mke mmoja akasema kwamba nitampeleka mimi.
Sawa.
Tukaenda kung'oa nyasi naye. Aliponipeleka tulipewa adhabu
Na nani?
na huyo mume wangu Mzee.
Mzee.
Alitupa adhabu ya kukandika nyumba jua kiangazi. Saa 8 sijui saa ngapi. Kiangazi kimepiga, maji ni ya shida ya kufata mbali. Yaani dongo limekauka kama dongo. Lakini alituambia kwamba tukandike nyumba yake, mwingine ndani amalize mwingine nje. Tukaingia. Nikakumbuka hata ningemwambia asinipeleke.
Sawa.
Nimehangaika hivyo na kazi hii, tena nimekuja kukandika kazi ngumu hii. Lakini tulikaandika hivyo hivyo kwa machozi.
Ndio.
Nasema kwamba kwa nini? Lakini hayo yote sikutamani kwamba niondoke kwake.
Sawa.
Niliendelea tu. Siku moja nikawakusanya wanawake wake na yeye nikawaweka pamoja. Nikamuuliza kwamba mume wangu, mimi nimewaita kwa neno moja.
Sawa.
Mimi ulinioa nikakupenda na hao walikupenda ukawaoa. Sasa mimi ninauliza kwa nini usininunulie ng'ombe ya kukamua, au kwa nini usinipe ng'ombe ya kukamua? Ng'ombe hao wote, kwa nini usinipe ng'ombe ya kukamua? Mimi kazi ni kuwekewa maziwa na wanawake wengine. Hata mgeni akija sina mboga ya kumpikia. Kwa nini unifanye hivyo? Na wakati ninakuheshimu, ninakusikia kabisa. Ukisema kutufanya kazi ninafanya, ninachunga, ninapenda mifugo yako na ninakuheshimu na ninakusikia. Kwa nini unifanye hivyo? Uniambie kama umenishika kosa fulani, uniambie kosa hilo ndilo linasababisha na kufanya hivyo.
Sawa.
Akasema kwamba jibu alilolitoa, alisema kwamba mimi ninaona katika moyo wangu kwamba sikutesi.
Yeye anaona kama hakutesi.
Akasema hivyo. Mimi naona kama sikutesi. Mimi naona kama uko sawa tu. Kamuuliza kwa nini hata tukilima tuvune chakula hautaki kunitengenezea paa ile ya kufunika chakula.
Sawa.
Unaniacha hapo ninakata viti, miti, nani, vito. Ninakata katani, ninakausha vizuri, ninatengeneza, ninang'oa nyasi. Kunitengenezea unakataa. Alisema kwamba mimi nakuona sijakutesa. Na mimi pale alikuwa anatengenezea wengine ananiacha, mimi niliona kwamba ni mateso na moyo unauma.
Sawa. Ndio.
Sasa hakutaka nitengenezee, mpaka nikaamuka mwenyewe nikawa ninatengeneza ile paa. Na mtu akipita hapo ninamwambia na niezekea kwa hela au kwa chakula.
Sawa.
Na ile hela nimechukua ile chakula hayupo, nimeuza kwamba hiki kitaumia.
Sawa.
Nikiweka mule hata kamvua kakicha ikinyeshewa tena vinaota kwenye gara, mpaka nitoe nianike tena, ianike vizuri na lile gara likauke tena nirudishe tena, ikija itanyeshea mule mule, itakuwa kazi.
Vikiwa havijafunikwa itakuwa kazi.
Kwa mambo kama hayo nilikuwa ninaona ni mateso.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin, amin.
Tuliendelea mpaka nikafika nikiuguliwa na mtoto.
Mm.
Siku moja niliuguliwa na mtoto nikakimbia kwenda kwake. Hasa alikuwa ametutenganisha, kila mtu amekaa hivi, au watatu au wanne.
Mm.
Kwenda kufika kule, naenda kukaribia kufika nyumbani, akaniona, akaniuliza kwa mbali kwamba unafuata nini hapa?
Mhm.
Haujui hospitali iko wapi?
Mhm.
Kamwambia kwamba mume wangu, ninajua hospitali iko wapi, lakini kitu sina hela.
Sawa.
Nani amekudanganya? Watoto wa jinsi hiyo wanatibiwa kwa kutumia pesa.
Mhm.
Yaani toka hapa pumbavu. Hata wadogo zako wameisha changamuka, wana hela, wanapeleka watoto wao hospitali. Nikamwambia kwamba si unawapa na chakula unawalimia, wanauza.
Sawa.
Sasa hivi umeruhusu wanauza, na maziwa umewapatia ng'ombe hata 8, hata 7, hata 6, wanakamua kila siku lita 5, wanauza.
Ndio. Mm.
Mwanamke anapata hela kwa jinsi hiyo, kwa nini mtoto wake aumwe asichukue hela ampeleke hospitali?
Mm.
Mimi sasa sina chochote, sina maziwa ya kuuza, sina chakula cha kuuza, sina kitu. Nikifanya biashara unakataa, sasa nitatoa wapi?
Mhm.
Akasema kwamba pweka mara mbili nitakutoa hayo meno, nitakutoa hayo meno. Nasikia kama unapweka pweka hapa.
Toweka. Eh.
Sasa aliponiambia hivyo hata nikaona kwamba ni aibu kwenda kwake.
Eh.
Nikakatia hapo hivi, nikapita pembeni, nikampeleka kwenye baba mmoja alikuwa amefungua ka dispensary.
Eh.
Kufika kule, yule mtoto tena akazimia.
Huyo mgonjwa, mtoto mgonjwa uliokuwa umeenda naye.
Huyo mgonjwa ambaye nilikuwa naye nakimbia kimbia naye akazimia.
Eh. Sawa.
Yule nesi akanitoa sasa.
Mm.
Yule mwenye hospitali ile akanitoa yule mtoto, kachota maji akaweka kwenye beseni, kachukua yule mtoto kamtumbukiza mule.
Sawa. Sawa.
Nikienda eti nimshike, ananizuia, kaa mama wewe, usihofu mama, mtoto atapona.
Sawa.
Kumbe jirani alikuwa pale, akamuona.
Mhm. Mm.
Jirani ndiye alichukua basikeli akakimbia mpaka kwa mume wangu.
Jirani yako.
Jirani yangu. Kamwambia kwamba mbona mtoto wako amefia hospitali kwenye ka dispensary kale, amekufa.
Sawa.
Amefia mule.
Mhm.
Ndio sasa kakimbia akaja.
Sawa.
Alipofika kule kakuta yule mtoto pale alikuwa amezimia, amesisimuka, yule amemtoa kwenye maji, amenipa sasa yale maji yanatiririka.
Sawa.
Sasa ndio alikuja kuniuliza hivi huyo mtoto alikuwa anaumwa, hata nilishindwa la kumjibu au la kumwambia.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa nalia tu naangalia mwanangu atakufa kwa sababu ya ujinga wangu, nimeshindwa kutafuta hela na sio ujinga, kwa sababu huyo ananizuia, hata hanilimii chakula cha kutosha, hata niuze.
Mm. Ndio.
Hata angenikatia ng'ombe kwamba niwe ninaamuka kule mwenyewe ninalima, ningefanya kitu kieleweke.
Mm. Ndio.
Nikaumia sana.
Mm.
Nikaumia sana, na nilikuwa natoka kwenye mji wangu, ninaenda kufungia ng'ombe kwenye mji mingine, tunalima, tunawalimia chakula kinakuwa tayari, wanakula, lakini mimi ninapata kidogo.
Mm. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo niliona kwamba ni changamoto, ni maisha mabaya ambayo alinikuza nayo, lakini niliona kwamba hata siwezi kutoka kwake.
Amen, amen. Sawa.
Niliendelea nayo tu.
Mm.
Nikakaa. Siku nyingine nikasema kwamba mbona nimelegea sana kupita kiasi.
Mm. Mhm.
Hasa nifanyeje hata nikomboe watoto wangu hao? Watakuja kufa hivyo hivyo. Mtoto akifaulu ananiambia kwamba mimi ndio nimeenda nimehonga, mtoto amefaulu na sina hata senti 5. Sasa najiuliza, nihonge nimetoa wapi hela?
Yeye alikuwa hataki watoto wafaulu.
Alikuwa sijui hataki watoto wangu wale wafaulu.
Sawa.
Mtoto akifaulu anagombana.
Mm.
Anagombana kweli. Yaani mimi, wewe nitakukomesha na watoto wako hao ambao unahongea wanafaulu.
Mm.
Namwambia mimi baba, nitoe wapi hela?
Ndio.
Hata sasa hivi njaa, watoto wanalala njaa. Nilikuwa nakimbia kwenda kuomba kwetu kwa jamaa yangu, ndugu zangu, baba wadogo zangu, walikuwa wanalima, nilikuwa ninaenda Wananipa chakula ambacho nilikuwa nachukua na bunda na kucha watoto wanakula.
Mm. Ndio.
Kamuuliza nitoe wapi hela ya kuhonga na watoto wanalala njaa.
Mm.
Hata ilifikia stage ambayo niliona kwamba hata kwenda kuomba chakula kwetu nikaona hata ni hasara. Nikaendelea kuwa ninasenya kuni, ninaenda ninauza, ninanunua mtama vidishi hata viwili, ninachuma majani ya kunde, ninapika maji na chumvi.
Mm. Sawa.
Na ile mtama ambayo nimesaga ninakoroga uji, wanakula yale majani ya kunde na uji, watoto wangu wanakunywa.
Sawa.
Wanashinda au wanalala.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Lakini hapo pote hata nilifuatwa mara tatu na baba mzazi, baba yangu mimi, mwanangu, toka hapa unaumia, toka hapa, mwisho wake utakuja kufa.
Mm. Baba yako wewe. Sawa. Mm. Ndio.
Nikamwambia baba, sitatoka hapa.
Mm.
Mimi hapa nilishaolewa, watoto nimezaa na ninazaa kwa uchungu.
Mm. Sawa.
Nikitoka hapa tena huyo baba unamuona alivyo, aseme kwamba tugawane watoto, atachukua yupi na mimi nitachukua yupi?
Sawa.
Ataenda na yupi, mimi nitaenda na yupi na nitamwachia yupi?
Mm.
Ninavyozaa watoto wangu kwa uchungu.
Mhm.
Mimi baba sitatoka hapa na sitaki kwenda kuolewa kwa mwanaume mwingine.
Mm.
Nikawa naona kwamba sasa hao wanaenda kunichunguza kwamba huyo yukoje.
Ndio.
Na nitoke hapa tena nikienda kule tena kule kukikomaa tena niende kwa mwingine. Nikachukia neno la kuolewa na mwanaume, tena uende kwa mwingine akuoe, tena uende kwa mwingine akuoe. Nikasema kwamba pale ni wanaume wanapima wanawake.
Mm.
Nikakataa.
Sawa.
Nikaendelea kusema kukaa na kuomba Mungu.
Sawa.
Nikawa ninajiuliza Mungu, kweli hii nyumba yangu itakuja kuwa nyumba? Nitakuja kuishije? Nitakuja kuzeekaje?
Ndio.
Nikaendelea hivyo hivyo. Watoto wangu hao wakafika, lakini sikutaka niwe ninawaambia kwamba watoto wangu tunateswa, tunafanywaje. Nilijikaza kabisa na mdomo huo kuambia watoto. Nikaona nikiambia watoto nitawapotosha.
Mm. Sawa.
Kuna mwingine anaweza akaamka kutoka nyumbani akaenda, hata wale vijana.
Sawa.
Sikutaka niwaambia, lakini walipokuwa wenyewe walikuwa sasa wanaona.
Wanaona.
Wakisema, mama, mbona sisi tuko hivi na hivi na hivi? Nawaambia tulia, si mtafika mnunue ng'ombe na sisi tukamue watoto wangu.
Mm. Mhm.
Hey, mbona wengine baba anawanunulia? Hasa hata kama wanunulie na nyie mtafika baba yenu atawanunulia.
Mm.
Nikawa ninawaambia mambo mazuri zuri ya kuridhisha moyo ili watoto wangu wasije tena wakaponyoka kutoka pale nyumbani.
Sawa.
Tukaendelea kwa jinsi hiyo mpaka sasa ikafika hatua ambayo nilienda nikajenga mji,
Mm. Nyumba.
nyumba tulikuwa naye sasa.
Mhm. Sawa.
Akanijengea, nakata miti mimi ninasomba.
Mhm. Mm.
Nasomba hata watoto wangu hata walikuwa wamefika sasa vijana.
Eh.
Tunaenda tunachukua, tunaleta. Hata wanaenda wanakata hata usiku porini.
Mm.
Tunaenda kufata miti.
Miti. Mm.
Mchana tutakamatwa na askari.
Mhm.
Tunaenda kufuata hata usiku.
Mm.
Siku moja hata tukaenda, mtoto akasema, mama, haukusikia ile nyati?
Ndio. Nyati.
Wapi? Nyati.
Mhm.
Mama, si ndio maana tumechukua miti haraka haraka tumekimbia, eti wewe unafunga mingi mpaka umelemewa mama, hata kutembea kwenye mpando ule umeshindwa.
Mm.
Nikamwambia mimi sikumsikia. Alikuwa anasema he, he, mama hukusikia?
Mm.
Sikusikia. Mama, ndio maana tulikimbia tukaja kusubiria hapa. Sasa nikawauliza, ingeniua mama, tungeona unakuua tungekuambia. Sasa ilikuwa haitoki mule, sijui ile nyati ilikuwa na mtoto.
Sawa. Ah, sawa.
Tukachukua sasa miti tukaja tukajenga vizuri mji.
Ndio.
Baadaye alinifukuza akanitoa tena huo mji, kwenye huo mji akanitoa, akaleta mwanamke mwingine akamuweka kwenye mji huo.
Kuna huo mji. Mhm. Mm.
Mimi nikaenda kwenye mahame ambayo walikuwa wamehama wameacha
Mm. Makazi yao ya zamani.
Makazi ya mama mmoja alikuwa amehama, ameacha mji hapo.
Sawa.
Ameingia sehemu nyingine. Maana pale zamani maeneo yalikuwa hawanunui.
Ndio.
Ulikuwa tu unaenda ukipenda sehemu unaenda unajenga, unakata miti unajenga pale.
Sawa.
Kununua maeneo ilitokea hapo kwetu hivi muda si mrefu.
Sawa.
Sasa yule mama alikuwa pale na nyumba zake, alafu akahama akajenga sehemu nyingine. Mimi nikaingia kwenye lile hame. Mwenye hame akaja akasema kwamba anataka kubomoa nyumba ile.
Na.
Tukaenda kwenye hame la baba mmoja. Huyo baba alikuwa mke wake amekimbia amemuacha.
Sawa.
Na huyo baba alikuwa hayupo hiyo nyumba. Tukaifagia, tukaingiamo.
Mm.
Kukaa kidogo kidogo, yule baba akaja akatutoa. Toka kwenye nyumba yangu.
Mume wako? Ah, huyo mwenye hiyo nyumba.
Mwenye nyumba.
Mm.
Tukatoka tena kwenye nyumba hiyo. Tukaenda kwenye mahame mengine.
Mm.
Nyumba zilikuwa kule tatu. Hao walikuwa wamehamia huko Kenya.
Ndio.
Wamerudi kwenye makazi ya babu zao. Sasa sisi tukaenda tukaingia kwenye nyumba ile.
Mhm. Sawa.
Na hizo nyumba wakihama wakiziacha, baba yangu watu, yani kijiji kinakunya mule mavidora.
Mm.
Yaani tunaenda tunakwaruza, tunamwagilia maji, tunakwaruza na machembe, tunakokota, tunasomba, yamekauka, yamekuwa kama mawe.
Mengi.
Haya, tukaingia kwenye hame hilo, tunakokota mavi, tunatoa, tunaingia kwenye nyumba hiyo.
Mm.
Sasa hapo hata kijana wangu alikuwa amefika.
Mm.
Amefika mkubwa kubwa tu kidogo, sio sana tena kivile.
Sawa.
Sasa na wengine hao wako shuleni.
Mhm.
Tukaenda tukaingia kwenye nyumba hiyo, tukakaa karibia miezi 5. Mwenye nyumba akaja tena akatutoa.
Sawa.
Tuambia toka, sisi tunabomoa mji wetu, tunataka kuuza.
Mm.
Tukatoka tena tukaenda lingine. Tena tukaenda tukakokotoa mavi hivyo hivyo.
Mm.
Ndio tukakaa sasa hapo. Akatununulia sehemu, eneo kwamba tunani tujenge.
Sawa.
Tutafute wenyewe tutoe wapi miti, tufanye mbinu gani tujenge.
Sawa.
Sasa alipotununulia eneo, tulikuwa hatuna kitu cha kununua hata eneo.
Sawa.
Alipotununulia eneo sasa nikajitoa nikaingia porini.
Aha.
Kakata miti.
Sawa.
Tunaenda na yule kijana wangu.
Ndio.
Siku nyingine tukifukuzwa na askari gemu, nikaona mbona hawa wataua huyo. Wewe kama mwanangu niwe ninakata mwenyewe, alafu ninaisogeza, siku ya siku mnanisaidia tunafika nyumbani.
Mm. Sawa.
Tukaenda na mwenendo huo.
Sawa.
Nakata vito, naleta na ng'oa nyasi. Tukaendelea mpaka tukafikisha nyumba 5 kujenga.
Kujenga. Sawa.
Na akatupatia ng'ombe wa kulimia.
Sawa.
Tukajenga zizi la ng'ombe, tukaanza tulima, lakini ile sehemu aliyotupa ilikuwa ndogo.
Sawa.
Tukaanza basi tuiname kilimo.
Mhm.
Sasa tukaendelea, nikaona kwamba sasa hawa watoto wangu watakuwaje?
Mm.
Ndio sasa nilichukua maamuzi ya kurangua mihogo.
Sawa.
Eti ninavuka napeleka Kibaso. Akacha akanifukuza kwamba niue.
Mm.
Kaona kwamba hapo nitapata sijui. Nikasema sasa hata kufa huko nimetishiwa siku nyingi.
Sawa.
Nikachukua maamuzi sasa.
Mhm.
Nikaenda sehemu nyingine mwenyewe, nikaenda nikachimba.
Sawa.
Nikapata mercury.
Kuchimba. Kuchimba nini?
Nikachimba chini.
Mm.
Nikapata mercury. Mungu aliniongoza sijui.
Hiyo safari ya kuchimba kwanza ulisikiaje huko kama wanachimba watu? Yaani tuelezee hiyo safari nzima.
Mimi nilienda tu kuchimba, nikakaa nikafikiria humu watu eti wazungu walikuwa wanachimbia vitu mbalimbali sehemu, kila sehemu, kila sehemu wanachimbia vitu.
Mm. Mm.
Sasa mimi Mungu wangu hauwezi kuniongoza. Nilikuwa nimesikia kwamba mwingine amepata kitu kama pasi, lakini ilikuwa ni arumansi pasi, eti walichimbia wazungu.
Sawa. Mhm.
Akachukua akaenda akapewa hela nyingi.
Sawa.
Sasa nikawa nakaa ninaomba na moyo, huyu Mungu, mimi si unione, angalia maisha yangu yalivyo.
Mm.
Sasa nikaenda nikachimba, nilichimba kichuguu.
Kichuguu.
Kichuguu eti kwamba nitoe ule udongo nikaandike nyumba.
Sawa.
Kuchimba kile kichuguu, Ninapata mule mercury.
Aha.
Yaani ilikuwa kwenye chupa kubwa.
Sawa.
Chupa inalingana na chupa ile ya chuma ile ya family.
Sawa.
Chupa ya family.
Okay.
Sasa lilikuwa limekaa mle. Hii ni nini?
Najiuliza.
Nikajiuliza hiki ni nini?
Sawa.
Kuchimba nikapiga, walikuwa wametengeneza kasanduku.
Mm.
Nikakubwa tu kama kabokisi.
Sawa.
Wameandika kwa Kiingereza.
Mm.
Sasa yale maandishi yameandikwa, alafu kengine tena kamewekwa juu ndani ya kale. Tena kengine, yani vibokisi vilikuwa vingi mule.
Sawa.
Sasa nilipolima nikalima kale kasanduku.
Mhm.
Kutoa hivi hii ni nini? Kiingereza sijui kusoma.
Sawa.
Mengine yalikuwa yameliwa maandishi, mengine yameliwa na kutu.
Mm.
Nikaweka hapa. Kuchimba kwenda chini, ninaenda kukutana na ile chupa.
Sawa.
Nikaitoa nzito. Nikaitoa, nikaiweka, nikasema hii ni nini? Hivi hii ni nini?
Ndio.
Nikachukua maamuzi haraka haraka.
Mm.
Nikachukua vile vinani hii visanduku vilikuwa havijaliwa na kutu.
Ndio.
Nikavitunza, nikaviweka pembeni. Nikachukua, nikaenda nikaweka ndani.
Sawa.
Nikavitunza. Hasa kufika kule ndani nashangaa, hivi hii ni nini?
Mm. Mhm.
Nikasema kwamba ninakimbia na vitu hivi. Nilikuwa nanyonyesha mtoto wa mwisho.
Sawa.
Mpaka nitakimbia navyo mpaka kwetu, nitavifingirishia manguo, nivibebe kama mtoto.
Sawa.
Niende mpaka kwetu, kwetu kuna wasomi.
Mm.
Watoto wetu wanisomee, watafasiri hiki ni nini.
Ndio.
Labda Mungu amenipa.
Mhm.
Hasa kushangaa vile vitu navifunga, kijana wa mume wangu akaingia, mkubwa.
Mm. Sawa.
Sema, mama, umepata wapi hiki kitu?
Mm.
Nikamuuliza nini? Nipe hiki nikupe.
Mhm.
Akaingia kwamba nitoe, tukanyang'anyana, nikamwambia haiwezekani.
Ugomvi.
Sijawahi kusikia mtu amezaa alafu mtoto ametolewa.
Sawa.
Wewe hiki kama nimezaa bwana, nenda. Sema nipe, naomba mama yangu, mbona tunapendana? Mimi nakupenda, lakini hiki sikupi.
Sawa.
Hei nikupikie ugali ule, lakini hiki sikupi.
Sawa.
Akakimbia, akaenda akamwambia baba yake.
Mhm.
Baba yake alikuwa haingii kwenye mji huo.
Yeah.
Kuwa umechoka, mji ulikuwa umechakalika, ulikuwa ni, yani nilikuwa nachakalika hapo tu na watoto wangu.
Sawa.
Nikashtukia baba anaingia.
Mhm.
Wewe, mama, eti nimesikia umepata nini?
Mhm.
Umesikia nimepata nini? Nimesikia kwamba umepata kitu, hicho kitu ni kitu gani? Mimi lile lidude nimeenda nimechukua, nimeenda nimetumbukiza kwenye maji, ile sehemu ndefu, mimi sijui ni dude gani umetumbukiza. Mimi nimeenda nimerusha huko mtoni.
Eh.
Tulikuwa na mto mkubwa pembeni.
Eh.
Hakuamini, aliingia ndani na kanyumba kenyewe kalikuwa yani ni kanyumba ambayo hauwezi kuficha kitu.
Eh. Sawa.
Kuingia tu mtumishi wa Mungu anaona lile lidude sasa nimelifingisha.
Yeah.
Sasa nimeamua kwamba kesho asubuhi nitakuja niamuke, niondoke, niende nipeleke hivi vyombo kwetu.
Sawa.
Sasa baada ya kufikiria hivyo nikasema kwamba sasa watoto nitakuja niache wanakula nini?
Mm.
Nikasema ngoja nifunge kuni, niende niuze, ninunue mtama nisage, niwawekee, watakuja wachume majani ya kunde wanakula na uji huu, nitatumia siku 2 au 3 nitakuwa nimerudi.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo tu baba akaingia, akaling'ang'anisha, nikamwambia acha, akakataa.
Mhm.
Sasa akanizidi nguvu, akachukua nakuja kukanya alidude, naye alikuwa hata naye alikuwa hajui sasa kusoma.
Mm. Eh, eh. Mm.
Afadhali mimi nilikuwa namsomea hata barua. Akaenda nalo, kaenda akafika kule, akachukua shoka.
Eh. Mm. Shoka.
Ilikuwa limefungwa na nanilina na chuma na mfuniko wa chuma tena, lakini hapa juu walikuwa wameandika M R, wameandika hivyo.
Sawa. Mm. Mhm. Mm.
Sasa ulikuwa unaona kwamba ulichomelewa.
Sawa.
Sasa akachukua shoka akaanza kupiga ule kale ka mfuniko, kanaenda taratibu. Sema kwamba alipiga tangia saa 5 mpaka ikacha kufunguka saa 2 za usiku.
Mm.
Anapiga, anavunja tu.
Anapiga tu anapumzika, anapiga tu anapumzika.
Yeah.
Yaani ile mercury ilikuwemo ilimwagika kama asali. Sema hivi huyo mwanamke anaokota okota nini hii? Na mimi nafsi yangu nilikuwa sikijui.
Sawa.
Sasa alienda kupasulia kwenye mji mwingine, sio kwangu pale.
Sawa.
Alafu akaleta mchanga wakakokota, akaenda wakatupa.
Sawa.
Baadaye vile vipokisi aliviacha pale nyumbani. Ndio baba mmoja alikuja Mcheruo,